Mpaka tuna mawazo tulipunguze ile grupu, tuwe na waamuzi wachache. Mtakapotoka hapa mtakwenda kuchezesha raundi hizi mbili tatu za kwanza hizi, itatupa picha, je, mafunzo yamesaidia au twende na yale maamuzi ambayo tulikuwa nayo mwanzo kabla ya mafunzo ya kuamua kuwashughulikia. Haiwezekani. Waamuzi, waamuzi, waamuzi. Nawauliza mimi, hawa waamuzi mnatuambia sisi hawa waamuzi, wakati mnazungumza nao nyinyi, lakini na nyinyi kwa nini mkubali? Mimi mtu aje aniambie fulani kaniambia hivi, niletee evidence, nitakulinda. Mwanzoni huyo mtu tutakwenda tutamuita, tumwambie aache ujinga wake, tutakapoendelea tunampoteza. Swala la kupanga matokeo, hukumu yake ni maisha. Na hizi kanuni sijazitengeneza mimi. Kanuni zile sisi tumezichukua kutoka FIFA, tumezibadilisha tu. Sehemu nyingine walikuwa wameweka dola 500,000, sisi ndo tunaweka milioni 5, angalau kuhakikisha kwamba na hizo kanuni hamna hata kanuni moja utakuta na saini yangu. Mzee Saidi wewe.
Mzee Saidi. Mpokee Mzee Saidi kule. Yuko kule.
Imesainiwa huko na Mzee Tenga. Ni kanuni ambazo zipo. Sisi tunatukanwa sana. Tunatukanwa sana. Mimi nia yangu kubwa tuwe na waamuzi. Juzi kaenda kuchezesha Komba kule, yuko peke yake. Mimi nataka muende seti nzima. Jonesia bahati mbaya alikuwa na matatizo ya kibinafsi, hayupo. Kwanza karibu nimekuona leo, sikutegemea nitakukuta hapa. Lakini Komba yuko peke yake. Sasa itokee bahati akutane na pale alikopangwa waamuzi wenzake, kuna wanaozungumza nao, wanaozungumza Kiingereza. Akikuta wanazungumza Kifaransa, ina maana atajifungia mwenyewe, sijui asema na nani. Komba upo? Hayupo. Yeye hahusiki huko.
Amesika, ameomba ruhusa, ametoka kidogo kwa sababu amerudi juzi kutoka safari.
Ameomba ruhusa.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka muende mbele. Muende mbele, mtuwakilishe. Burundi hao wana waamuzi wengi chungu zima. Wanakwenda kwa sababu wameamua kusimama kwenye misingi mizuri. Wanatushinda ukanda wetu wote huu. Nadhani Burundi ndio na waamuzi wengi ambao wanachezesha mashindano ya kimataifa kuliko sehemu nyingine.
Kweli.
Lakini tukicheza nao sio Burundi tunawafunga. Kitufunga basi itokee bahati mbaya. Kwa nini? Nyie mnashindwa nini? Kuna mikakati tumeipanga, na hiyo mikakati tuko mbioni kuitekeleza, isiokuwa kwa sababu sisi tuna michakato inayokwenda. Basi hebu tuzuieni kabla hiyo michakato haijafika, hizi round mtakazokwenda kuchezesha tuone mabadiliko. Tukiona mabadiliko sisi tutarudi nyuma. Lakini asipokuwepo mabadiliko, bana, ukiniharibia mchezo na kutoa afu uende kapambane ili niondoke kuwa rais, kwa sababu bila mimi kuondoka kuwa rais huwezi kurudi hapa kwenye mpira. Sijui tumeelewana? Mmeambiwa mambo mengi sana, lakini bado inabidi tuongee, tuwaambie wote. Sisi hapa tunapewa timu. Mimi kila wiki nabadilishwa timu, kila baada ya mchezo naambiwa huyu Yanga, Simba, wala hawanitaji timu yangu. Mimi timu yangu Coastal Union, wala siwafichi. Kifungwa Coast na Manchester, hata nyumbani kwangu wanajua. Waende kwa usalama. Marafiki zangu wanajua kabisa. Lakini nabaki naumia. Lakini hizi timu nyingine hizi zinacheza, yanatokea pia haya yanayotokea hayakuzwi wala hayaonekani. Lakini kwa sababu nyie mnawakaribisha, mnaongea nao hao watu, wanakwenda Wameshawapa mpaka na gharama. Mnaongea nao wanajua gharama yake kiasi hiki, na hawana siri. Wenyewe wataifanya wana siri kwenye timu zao, lakini kutatoka mmoja na rafiki yake atakwenda atamueleza huku. Na wewe akikaa anaweza kazuia siku mbili tatu, lakini akikutana na wenzake tena akiona siku timu huko imefungwa, hiyo siri pia akapewa na rafiki yake, anaamua anawaambia wenzake, bana unajua wanafanya hivi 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 hivi. Na hata sisi tunawajua watu wanaotumiwa kuja kwenu. Tukiamua dakika moja tu tunawakabidhi sisi wale wanaofuata kwa vyombo. Baada ya masaa matatu sita tayari tutakuwa na orodha nzima, kwa sababu watu wenyewe tunawajua, hata uvumilivu huo hawana. Wataeleza kila kitu. Sasa kwa nini twende wapi huko? Huu mpira ni furaha nini? Na kuna wenzetu ni marafiki zetu, tunacheka nao, tunaogopa sisi tukawapoteza kwenye mpira. Ingawa mimi naenda mmoja mmoja namwambia, wewe acha ujinga wako na kujua unafanya hivi unafanya hivi. Msifikiri kwa kuna kitu kinachofanyika ambacho hakijulikani. Vinajulikana. Na saa nyingine hata mnarekodiwa, saa nyingine hata hiyo miamala pia inaweza ikapatikana. Hata mkibadilisha namba, hizo namba mkibadilisha inafuatiliwa hiyo namba frequency, na baadaye unaweza kujulikana. Hebu turudi. Tumejitahidi kuboresha, ingawa tunajua haitoshi, lakini tunaboresha. Sababu nafikiria labda hii kiasi tunachokigaia kwa hao watu wengi wote hawa, kwa nini tusiwapunguze tukawa na wachache angalau wakagawana yeye? Lakini si ajabu hao wachache pia tutakaowapunguza, wengine ndio hao manunda. Wanakuja wanatuharibia. Sidhani kama tukiongea tukisema tunaongea kwa muda mrefu nini, kama mtu muda mlokaa hapa mmeshindwa kuelewa na mmeshindwa kuamua, hata tufanye nini, tabaki hivyo hivyo. Sisi tunasema tutawapima katika kipindi hiki mnachoenda, weekend hii mnakwenda kuchezesha mechi hizo, nendeni kachezesheni. Na unapochezesha haki, hata yule aliyofungwa anarudi mwenyewe anakubali. Na baadhi ya timu nyingi ukiondoa hizo timu mbili hizo, wakifungwa kihalali wananyamaza tu, unakuta wanapeana mkono na wala hawana tatizo. Anaweza kaka kasirika tu pale, lakini hata ukija ukimuuliza kwambia mwamuzi kachezesha vizuri, tunaambiwa mwamuzi kachezesha vizuri. Basi tu bahati haikuwa upande wetu, tumepoteza. Lakini hao wengine akikosa tu hata draw ni matatizo, kwamba kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa Karia, kuna nini. Lakini ni mashahidi wangu, hata siku moja sija influence jambo lolote kwenye nini. Hebu tuondoke leo na dhamira moja ya kwenda kubadilika. Lakini sio tunabadilika tu, tuongeze na umakini, tusiwe wavivu, tusaidiane. Sio vile vile vya mawasiliano havitoshi, eh?
Naam. Havitoshi.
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 Nadhani hilo ndio jambo la msingi sasa hivi, angalau tuhangaike tuvipate vile vifaa vya mawasiliano ili mwe mnawasiliana kwa haraka zaidi.
Ziko seti ngapi Mkongo?
4
Ziko?
Ziko nane,
Ziko 8.
8.
nne mara mbili nane.
Na zinahitajika
Ingekuwepo katika kila uwanja angalau
sawa.
Kwa hiyo tutaangalia ikiwezekana mpaka katikati ya Machi au Aprili angalau tuwe tumefanikiwa. Tutaomba tutakapoongea na waziri au katibu mkuu au BMT, basi kama kuna jambo walikuwa wanataka kufanya, ikiwezekana hata watukopeshe hela kama wanazo, twende tukanunue hivyo vifaa vya mawasiliano. Wanawasiliana wale wenyewe au kuna mtu mwingine anaweza pia kukaa na mawasiliano? Maana wale wa Ulaya yanakuwa yamerekodiwa, yanarekodiwa pia wanasikiliza wao wanne.
wanawasiliana wanne tu wao.
Maana kuna mwingine yale ndio unakuta wenzetu wale wajanja sana, ukuta mtu mwanzo nilifikiria kwamba kwa ajili ya COVID anaongea na mwenzake, kumbe anaogopa kwa sababu vyombo viko pale visije vikasikia anasema nini.
Maana yale mawasiliano pia anataka na wewe behavior yako mle uwanjani. Si ajabu kwingine mnawatukana wachezaji, mnawaprovoke. Ukiwatukana wachezaji basi. Lakini kama mtu akitukana mchezaji aliyoko mezani na mwingine mtasikia, mtaonyana. Sawa jamani? Hebu tuwe friendly. Kayoko, upo? Kayoko baba, umekuwa mkali kama mimi bana. Chezesha vizuri kisa ingine unakuwa mkali sana. Mpaka TV inakuonyesha.
Inaonyesha
Mpaka TV inakuonyesha kidogo kuwa friendly, sawa? Uko vizuri lakini kidogo kuwa friendly. Saa nyingine ukiwa mkali sana. Naambia kama mimi na mimi saa nyingine ukinikuta saa nyingine ni mkali pia, lakini ni vizuri. Na nimemtolea mfano Kayoko, lakini ina maana ndio tabia hizo tunataka angalau muwe friendly. Ukiwa friendly pia inakuwa ni vizuri. Na bahati nzuri mechi zinaonyeshwa, yule ambaye utakuwa friendly alafu bado ataendelea kuwa katika hali ambayo sio nzuri, basi unaweza ukachukua hatua. Sawa jamani? Mmepata hizo sheria, labda nilikuwa wengine hamjazipata vizuri. Tuna hakika kwamba, na nadhani mna hakika kwamba sasa hivi angalau mkenda kutakuwa na mabadiliko makubwa. Lakini muendelee kusoma, muendelee kujifunza, mshauriane. Mkitoka kwenye mechi pigianeni simu, kama kuna mwenzenu kaghafilika mnamwambia hilo ulifanya, mkimwambia wakati mwingine hawezi kurudia, atakuwa makini zaidi. Ndio mambo ambayo tunatakiwa tufanye, tushirikiane. Lakini pia niliongea na Liunda na Mujuni nyuma huko, sio mwenyekiti, kwamba angalau pia zile mkiziona zile basi mnamuita mwamuzi, mnamuonyesha kwamba hapa angalia utakaofanya hivi fanya hivi, unamwambia.
tunazitumia sana hapa.
Kwa hiyo mnaambiwa angalau ukitoka pale unakwenda unajifunza. Sasa mkimuita mnamwambia mara ya kwanza, mara ya pili asikii, bana akafanya kazi nyingine tu. Sawa jamani? Mimi sina mengi zaidi ya kuongea, nadhani nimeongea na mmeona nilivyoongea na hisia kali hizi. Sio ametujoin tukiwa hapa na mjumbe wa kamati ya utendaji Mzee Sudi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji naye, na pia mwenyekiti wa mkoa wa Tanga ametujoin hapa. Yote hiyo ni kwa kuonyesha kwamba huu mpira wetu hatma ni nyinyi. Hatma ya mpira ni nyinyi. Tusaidieni hao wachambuzi, asijui waandishi wa habari, bwana mzee ambao wanawajaji kabla, ni sehemu yao, lakini tutawaelimisha na wengine hatuwezi kuwachukulia hatua, kuwapeleka maadili. Ukikuta mtu kapelekwa maadili, ina maana ni football family. Ni football family ambaye ana sehemu ya kusemea, lakini yule mwandishi hana sehemu ya kusemea. Kwa hiyo tunamwacha aseme, lakini tutawaelimisha, tutafanya tuwaelimishe. Tunaambia wakali sana tunafungia, lakini tunafungia kama mtu atakuwa amekwenda katika utaratibu ambao sio tofauti. Tunakubali kukosolewa, wala hatukatai, tunakosolewa sana, lakini unapokuwa ni mtu ambaye una nafasi ya kuja kwenye chombo kulizungumzia jambo lako. Swala la kuwa na mainstructor mikoani tumeshalizungumza ile mwenyekiti.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.